Kufungua jicho kuangalia, kutazama maeneo yake vizuri. Vijana wengi wanafikiri lazima watoke kule waliko waje sehemu ambayo kuna miji mikubwa. Sasa bahati mbaya kwenye miji mikubwa hakuna ndugu, hakuna mjomba, hakuna mtu akwambia acha, hakuna mtu akwambia unapotea. Sasa ukikosea kidogo njia, ina maana unaelekea sehemu ambayo ni mbaya zaidi. Tunasisitiza waanzie walipo, kwa sababu kila sehemu kunazo fursa. Sasa namna gani ya kuziona fursa? Ndiyo hapo sasa inabidi uwe na jicho la kutazama. Lakini anza na ulichonacho, manake uko complete, hausubiri chochote hapo ulipokuanza kitu. Na mambo mengi yanayokuwa makubwa zaidi ni yale yanayoanzia kichwani. Wazo, anza na wazo. Watu wengi waliofanikiwa sana walianzia kichwani, hawakuanza na kitu walichokishika. Hata tajiri namba 1, namba 2 mpaka 100 huko duniani hakuna alianza na kitu cha kushikika. Walianza na walichonacho, na walichokuwa nacho kwa kipindi hicho ilikuwa ni mawazo. Kwa hiyo ni lazima tusisitize sana katika ubunifu, uthubutu na kipaji. Kipaji, nazungumzia kipaji kwa sababu dunia inakimbia kwa speed sana. Pengine miaka 30 kuanzia sasa hivi, kazi inaweza kufanywa kazi na watu 20 inaweza kufanywa na mtu mmoja tu akicontrol na mitambo mengine. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaelekea sehemu ambako ajira zitakuzidi kuwa chache wakati ambao wasomi wanazidi kuwa wengi. Kwa hiyo na kwa sababu hapa kuna wanafunzi wa vyuo, wanafunzi wa vyuo tunawaombeni sana, tunawategemea sana, taifa linawategemea sana nyinyi ili kuleta taswira ya uhakika ya mwelekeo wa taifa letu. Sasa bahati mbaya wasomi wengi wamekuwa na changamoto moja ya kukandamizwa na kitu kinaitwa cheti. Unaposoma hausomi ili upate cheti. Cheti ni kukuonyesha tu kwamba wewe sasa umehitimu jambo hili, lakini kikubwa ulichokifuata pale sio cheti. Kikubwa ulichokifuata chuoni ni yale maarifa ambayo wote tunatarajia yaje katika utendaji kazi, ili uweze ile mbegu iliyopandwa ndani yako iweze kutoa matunda. Sasa kama utaabudu kipaji, I mean kama utaabudu cheti, maana yake cheti kina kawaida ya kukwambia kwamba tulia, wewe si umesoma, tulia, wewe tulia, mambo mazuri mbona yanakuja, tulia, mambo mazuri yanakuja. Na ndio maana kwa masikitiko makubwa vijana wengi ambao wanafanya biashara kuanzia chini mpaka juu, maskini ya Mungu wengi ni hawajasoma. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hawana option. Option ya kujidanganya kwamba mimi iko siku nasubiri subiri, kuna mchongo na usubiri. Nakwambia ukweli, mtu pekee atakayesimama na wewe au mtu pekee unayetakiwa kumlaumu kwenye anguko lako lolote katika mambo yako ni yule mtu ambaye unamuona ukisimama mbele ya kioo. Huyu ni mtu ambaye ukimshtakia au ukamwambia kwa nini, kwa nini nimeanguka, atakuwa anapata hisia kamili ya kwamba kwa nini umeanguka, kwa nini unaumia kwa mateso hayo. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, la kwanza ujue kwamba mtu pekee anayetakiwa kukutoa hapo ulipo kwanza ni wewe. Kitaalamu kuna mambo ya kufanya mwenyewe, kuna mambo ya kufanya na watu na kuna mambo ya kufanyiwa na watu. Kwa mfano, ulipozaliwa ulizaliwa peke yako, inawezekana kama mapacha, bado ni peke yako kwa sababu hii umetokea tu kama bahati. Lakini utakapokufa inawezekana kama alivyosema kaka yangu Eric Shigongo kwamba likianguka jengo hili sasa hivi tukaangukiwa, hatuwezi kukata roho pamoja. Yaani kila mtu atakata roho kwa mpango wake, sio unaelewa? Kwa hiyo bado utakuwa umekufa peke yako, sio unaelewa? Lakini ukifa utazikwa na watu, hautaweza kujizika. Kwa hiyo hata katika safari ya maisha ya kawaida lazima ujue kuna jambo la kwako mwenyewe ambalo linakutegemea wewe mwenyewe kufanya, kuna jambo ambalo itabidi ushirikiane na watu kufanya, lakini kuna jambo ambalo watu itabidi wafanye kwa ajili yako. Na unaambiwa kabla haujapambana kujenga nyumba, pambana ujenge watu wengi ili wakusaidie kujenga nyumba. Mimi ninayesimama hapa nilizaliwa kijijini kabisa, nyumbani kwa bibi yangu, na mama yangu alikuwa ni mtu mnyonge, familia yangu ilikuwa ni familia nyonge. Baba yangu hakuwa sehemu ya mchakato wakati mimi niko tumboni. Nimeimba kwenye Jagodi, yale sio mashairi, ule ni ukweli. Baba yangu hakuwepo. Sasa katika unyonge wa mama yangu Nikazaliwa, nikaishi kijijini, nikasomea kijijini. Mimi nimeingia mjini nikiwa tayari najitambua. Historia ya maisha yangu mimi, nilitenganishwa na mama yangu nikiwa na miaka 2. Nikaenda kuishi na watu baki. Yaani mama yangu aliolewa na mwanaume mwingine, huyo mwanaume aliniiba akanipeleka kwa mama yake ambaye ni bibi wa kambo. Kwa hiyo nikawa naishi na kambo plus kambo plus kambo, yaani sina ndugu, na nimekuja kumwona mama yangu mimi nikiwa na miaka 15 akiwa hana idea kama mimi ni mwanae. Sio, naelewa? Sasa nikisema hivyo namaanisha wewe ni bora zaidi kuliko mimi. Kama nimeweza kusimama hapa, kukaa hapa mbele, maana yake wewe unaweza zaidi kukaa hapa mbele kuliko mimi. Nimekuja kumwona baba yangu mimi mwaka 2003, namtafuta baba yangu, nimetoka Dar es Salaam, namtafuta kwa sababu ninataka nimuone baba yangu kwa macho. Lakini bahati mbaya nimefika, nimeuliza kwa jirani, nilielekezwa na mama mdogo of course, kwamba ukifika sehemu fulani shuka Tabata Segerea, ulizie, ukiulizia kwa Mzee Kala ni mtu maarufu. Nimeulizia, nimeonyeshwa msibani. Baba yangu alifariki saa 6 usiku, mimi nimefika saa 6 mchana. Kipindi hicho magari ya kutoka Mwanza yalikuwa yanalala njiani. Kwa hiyo nilifika kesho yake saa 6 mchana. Nimefika nimekuta watu wanagawa chakula waende wakazike. Kwa hiyo ningechelewa masaa 2 ningekuta baba yangu mimi kazikwa, lakini bahati nzuri, siwezi kusema mbaya, baba yangu alikuwa Muislamu. Kwa hiyo sikupata hata fursa ya kuiona sura ya baba yangu. Lakini leo hii nimesimama hapa na kuonyesha hayo mapungufu yote ili ujue kwamba unaweza kuwa unaona una mapungufu, lakini hauna mapungufu. Cha msingi ni wewe unataka kuwa nani. Nakwambia ukweli, mimi ni self made. Mimi nimejitengeneza. Ni Mungu ameniumba, lakini kwenye maisha ya duniani haya mimi kufika hapa ni juhudi zangu na Mungu wangu akiwa upande wangu. Kwa kuwa muda ni mchache, ningetamani kuongea mengi, lakini kwa sababu Kijana Smart itakuja Dodoma na ninaamini tuna waziri kijana kabisa hapa, nadhani michakato itafanyika. Kijana.